Spotlight.
Yes, kwenye Spotlight bana, hapa leo tuko na Bambo. Huyu hapa ana trend sana sasa hivi nowadays, ni moja kati ya makomedian ambao amefanya vizuri sana na sasa hivi ana mambo yake na ana goma lake aliachia bana, linaenda mjini. Inakuwaje mzee?
Safi bwana, kwa bila kumwagiliwa vipi bwana?
Tuko vizuri?
Ah, safi kabisa bwana.
Bana Bambo, kwanza hongera, na sasa hivi bana ni moja kati ya watu ambao wana trend sana. Umekuwa kwenye hii game ya uchekeshaji au ucheshi kwa muda mrefu sana, lakini nowadays ndio umekuwa mtu ambaye una trend zile maneno zako ambazo unaongea. Nafikiri ni wakati sahihi wa Mungu kukubless na kuonekana kama ambavyo inatakiwa.
Ni swala la wakati tu. Ni swala la wakati, vitu ambavyo vipo imetokea tu na mimi sioni kama kuna tatizo. Iko vizuri tu. Hamna tatizo yote.
Mmetoa kibao chenu kile kinaitwaje?
Bebe nangu.
Wewe hapo featuring na Kingwendu. Ile nani kamshirikisha mwenzie pa au yote ni ya kwenu?
Hiyo ni ya kwetu. Tumekaa tumeamua kutunga, tukaamua tuimbe moja kwa moja. Yeah.
Okay. Kingwendu sijamuona hapa, nikategemea utakuwa naye leo hapa katika mizunguko ya hapa na pale.
Yeye yuko Mwanza. Yeye yuko Mwanza. Kwa hiyo mimi pia na mimi napambana hivyo hivyo kama kawaida yetu yani.
Bana, watu wanauliza, juzi tumekuona kwa Harmonize pale umekaa na chumba fulani afu mezani vitu vimechafuka pale. Nini kinaendelea? Wewe na Harmonize?
Ile si nafikiri ni nyimbo ile. Tumeshoot ile nyimbo, kwa hiyo tumeamua kutuma kama kipande fulani cha utangulizi. Lakini ni nyimbo Disconnect.
Ile video ya Harmonize Disconnect ndo inashutiwa pale.
Ndio.
Oh, umeitwa kama mtu ambaye anaonekana kwenye video au pia umeitwa kama
Ni mtu ambaye ataonekana kwenye video pia. Kwa hiyo na mimi mule nimo. Pamoja na hapo tukapanga mambo mengine ya maisha mengi tu.
Harmonize anasemaje baada ya kukuita pale kwake? Anasemaje kuhusiana pia na career yako na jinsi ambavyo una trend sasa hivi?
Yeye amefurahi. Amesema bwana, nimekaa nimekufuatilia na hata baadhi ya vipande pande vyangu pale kavinionyesha anavyovipenda yeye pale. Kuna baadhi ya vipande kanionyesha onyesha pale. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye anakaa anafuatilia comedy zangu. Kwa hiyo akaniambia nimekuita hapa tufanye kitu kidogo, kitu fulani cha kisasa hiki. Tukaenda tukashuti kipande moja ya vipande vya nyimbo yake ambayo ipo inakuja.
Anasema mkono mtupu haulambwi. Amekulipa shilingi ngapi?
Hiyo ni siri. Siri yangu. Maana sasa hivi ukisema hela nilipewa shilingi ngapi utakuta mtu anakuambia mimi naumwa na nini. Unaona? Anaweza kaanza kutokea majukumu mengine hapo hapo.
Kwa hiyo unaogopa hizo.
Lazima ufanye mambo mengine inakuwa security.
Si?
Ila fresh kanilipa vizuri tu. Yeah.
Hebu ongea vile ambavyo unaongeaga mpaka maneno yako watu wameyachukua.
Bwana kama kawaida bwana, nasema internet inagomi. Umeona internet imekuwa slow motion. Inanishangizo, nchanginyi sana. Kile ukiangalia mazingira internet ukijaribu hivi unakuta mambo hayaendi vizuri. Imekuwa bubo. What is this my friend? Yeah.
Hiyo ni accent ya nchi gani au ni wewe mwenyewe tu umeamua kuitengeneza? Wanasema rafudhi.
Alafu ya mkoa wa Songea Kusini huko kwetu Songea huko. Kuna bibi yangu alikuwa anaongea hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikikaa nikijaribu kumsikiliza katika mawazo yangu nacheka sana, nilikuwa najikuta nacheka tu nikimkumbuka. Kwa hiyo ikabidi na mimi nikajikuta natumia tu hiyo sauti. Yeah.
Nafikiri wewe na Mtanga na Kingwendu ndo wachekeshaji pekee ambao mnatumia hizo rafudhi za tofauti tofauti, wewe watumia Kitanga, wewe watumia hivi na hivi na hivi.
Ni kweli. Unajua zamani tulikuwa tunaambiwa mambo mengi. Kwanza lazima utafute style yako. Kitu cha kwanza uwe na style yako kama slogan. Ukiongea unajua huyu fulani. Akiongea Kingwendu unajua Kingwendu. Akiongea Mtanga unajua Mtanga. Akiongea Bambo unajua Bambo. Lakini sasa hivi mtu inakuwa ngumu, watu hawafikiri hivyo. Wewe mtu anaenda moja kwa moja kwenye kufurahisha au kufanya kitu fulani, lakini anakuwa yani atafuti karakta yake, yani ukisikia tu unajua yeye ni fulani.
Diamond alikufanya nini? Diamond alikufanya nini?
Bwana, haya mambo ya vijana hawa, si unajua. Kulikuwa na problem fulani, tulikuwa kwenye show huko wapi huko Sakula huko ya Mwenge. Yeye alikataa sisi tusipande pale kuperform.
Yaani alituzibia tusipande, wakati sisi ndio tuliopiga PA ya kukusanya watu wa kusogea pale. Halafu waziri mwenyewe Uwesu ndio alituita sisi kule. Ina maana kila mmoja alishalipwa cha kwake, wala hamdai mwenzie. Lakini unavyoninyima mimi kuperform wananchi wasinione pale ni kitu kibaya sana.
Ni hii mwenge wa juzi Pangani Sakura hii.
Juzi tu hapa.
Ah, ulikuwepo pale uwanjani?
Yaani nilikuwepo uwanjani.
Kwenda kazuia wasipande hawa wazee.
Hatusipande. Sisi tukakaa tukaenda kujilalia tu mapema, tuende kulala sisi.
Na aliperform muda mrefu siku hiyo kuanzia saa 5 mpaka saa 11.
Aliperform muda mrefu na sio kuperform, alikuwa anaongea tu, anawasema watu. Yeye kazi kuwasema tu kama mwalimu wa tuition.
Kwa hata kusema siku hiyo alikuwa perform, alikuwa anaongea tu.
Anaongea tu, anaongea bwana, anaongea sana maneno nini maivi, ndio anaimba, ndio style yake yeye mwenyewe anavyofanya.
Lakini kubwa si mlipata maokoto yenu?
Maokoto imepatikana, lakini mimi nilikuwa nazungumza tu kutokana na kwamba sijapenda tabia yake. Kama ana tabia hiyo sio vizuri.
Ulimface ukamwambia bana sijapenda hii tabia au kwa.
Asikuweza kuongea naye hata siku yenyewe ile kwanza, anajificha ficha.
Anajificha ficha.
Anajificha ficha. Si wewe tumeenda kule sisi mpaka kule, lakini hatukuweza kuona ni chochote. Hatukuweza kuonana naye wala kusalimiana naye hivi wala nini. Wote wa vijana wake wote, mpaka hao ambao walienda nao yeye kawabeba, wote wakawa hivyo. Sikuweza kuwaona hata mmoja wenu.
Hata uongozi wake kidogo. Hata uongozi wake mkupeleke hizo taarifa bana
Mpaka washikaji zetu wale ambao walikuwa wametoka East Africa, wale wana wako pale wanashuti shuti, nao waligeuka mbogo, wakawa tu wako wanajificha ficha. Naona kuna tabia fulani ambayo yeye anaiweka pale.
Sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri, mimi sijapenda yani.
Kwa mfano mngewacha pale mkaperform, mbona ilikuwa kitu poa sana.
Kwa sababu kila mmoja kalipwa hela yake, mimi wewe unipi hela, mimi nikiimba naimba mwenyewe, ni watu wanione. Watu wanauliza mbona Bambo na Mtanga wapandi?
Watu walikuwa wanasubiria pale.
Watu subiria. Yeye akaweka mkazo.
Tabia kama hizo sio nzuri kabisa.
Na hizo sio nzuri kabisa. Yani hiyo mimi kanichefua kabisa. Unaona?
Ikitokea amekuomba msamaha akupe collab au umpe collab ashiriki kwenye ngoma yako, inakuwaje? Uko tayari?
Akiniomba msamaha mimi naweza nikamsamehe kwa sababu si unajua tena binadamu. Binadamu gani asiyokubali mtu akamwomba msamaha. Ila niliongea kwa maana yeye ajue kwamba mimi nili mind ile kitu. Nime mind sana ni kwamba kwa nini mimi mbongo mwenzio unanibagua? Unajifanya wewe umejaa kwa kila kitu. Haiwezekani.
Alafu bora hata ingekuwa labda kwa ningekuwa ni msanii mwenzie, lakini wewe ni mchekeshaji unaenda kuwapa ucheshi pale.
Shaji. Nashangaa. Umeona? Yaani kuna madairo ile, unajua kuna kitu kinaitwa madairo.
Hilo nini?
Madairo yani kujisikia. Anajisikia alafu ni mchoyo.
Diamond anajisikia afu ni mchoyo.
Ndio iko tatizo lake.
Kwa watu wanavyosemaga kwamba Diamond ana roho mbaya, Harmonize anasema ana roho mbaya, ni kweli.
Kweli kabisa.
Ana roho mbaya sana.
Leo mbaya ipo, labda ipake rangi.
Unamshauri nini sasa Diamond sasa hivi hapa akiwa amepata nafasi ya kutazama hapa sasa hivi?
Yeye mwenyewe kama anavyojua kwamba aangalie njia sahihi ya kuishi na watu. Sio kila sehemu mtu anakuwa na bifu. Kila mtu anakuwa na bifu. Sio kweli. Wewe jaribu kuishi vizuri na watu. Hivyo unavyomzibia Bambo asipande, wewe umjui Bambo. Umeona?
Alikuwa anakuangalia.
Kwa ngumu sana.
Okay, sasa tumalize na ile hapa. Uende anasema kunaendelea kutoa ngoma au ni hivi tu kama hivi mmekutana kwa vibe au ni kitu ambacho kitaendelea?
Ngoma mimi naendelea kutoa ngoma. Naendelea kutoa ngoma kwa sababu nishapata chance ya kwenda kurekodi pale Wanene.
Okay.
Pata pale nafasi ya kuimba nyimbo moja pale.
Maneno maita.
Wameniita pale nikarekodi nyimbo moja. Kwa hiyo naangalia hapa nitaenda kuimba na nani, nitaangalia.
Na budget mtu akikuhitaji kwenye show inakuwaje?
Inategemea hii vitu vya hatuwezi kuzungumza hapa. Hivi tukitafutana tu tunajua tunafanyaje.
Tisha sana.
Hakuni nomi. Spembere bede.
Unasema?
Hakuni nomi spembere bede.
Spotlight.